Youth conference. Lord, use us, Lord, to minister to the life of your people. Let the entrance of the word have access to their heart. We thank you for what you are about to do. We thank you for what you are doing. We thank you because of this program that we are moving from ordinary to extraordinary. We give you all the glory. We give you all the honor, for in Jesus' mighty name. Say amen. Can I hear amen? Hey, can I hear your amen? Amen. We are moving from ordinary to extraordinary. This is our youth conference, and we thank God for 2026. 2026 is a good year for us as a ministry, and we thank God. I want to appreciate Teacher Maureen. Oh my gosh, she has been a blessing. Why don't we clap for our teacher? Hallelujah. Piga makofi. Hallelujah. Amen and amen. Let's go to the book of 1 Samuel. 1 Samuel chapter 16 from verse 11 to 13. 1 Samuel. 1 Samuel chapter 16, verse 11 to 13. Hallelujah. Somebody to read for me. If you are there, just read for us. And I know God is going to bless us. First Samuel. Okay, let's go.
So he asked Jesse, "Are these all the sons you have?"
Okay.
"There is still the youngest," Jesse answered. "He is tending sheep. He is tending the sheep." Samuel said, "Send for him. We will not sit down until he arrives." So he went. So he sent for him and had him brought in. He was glowing with health and had a fine appearance and handsome features. Then the Lord said, "Rise and anoint him. This is the one."
Rise and anoint him. This is the one.
So Samuel took the horn of oil and anointed him in the presence of his brothers.
He anointed him in the presence of his brothers.
And from that day,
And from that day,
on the Spirit of the Lord came powerfully upon David.
When the Spirit of the Lord came powerfully upon David, after the anointing, the Spirit of God came upon David.
Samuel then went to Ramah.
Amen. We are moving from ordinary to extraordinary. When there is an empowerment of the Holy Spirit, you will never be in that level. There is a divine shift ambayo huwa ina take place mara moja kwa maisha yako. This is a common story about the family of David or the family of Jesse. There were seven brothers in number, and there was a visitation in their family. Kulikuwa na mtembeo wa Mungu kwa jamii yao. Na mimi ninaomba there will be a visitation in your family. I am missing amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Now, the prophet Samuel was sent by God to the family of Jesse. When he went there, he found the family of Jesse, they were already set for the service. Walikuwa pale. Ni kama sasa apostle aseme anakuja kwenu na si mtajiandaa, si ndio? Mnajiandaa. Na the visitation, it was well programmed. The moment Prophet Samuel, he arrived, he started by anointing the first son. The first son akaanointiwa, pembe ikakataa kurelease anointing. Oh, hallelujah. Anointing oil ikagwama kwa pembe, so haikumwagika. Wakaanoint the second, Kina Shama, kina Eliab wote wakaanointiwa. Hakuna mtu ambaye anointing ama oil iliteremka. Wakauliza kuna kijana mwingine, kuna mwingine. Wakasema there is another ordinary person ambaye alikuwa anachunga kondoo. Haleluya.
Amen.
Na wakati alipofika, walipoachilia oil ikaingia kwa maisha yake. Biblia inasema from that time maisha, Holy Spirit akaingia kwa maisha ya Daudi. Sema amen.
Amen.
Kile inanisaidia ni kuonyesha kwamba Roho wa Mungu anaweza ingia kwa mtu akiwa kwa any level. Keti vizuri. Roho wa Mungu anaweza ingia kwa maisha yako kwa stage yoyote. Hata evil spirit inaweza invade any person. Zinaweza kalia mtu yoyote na anakuwa mtu ambayo si wa kawaida. Leo tunaachilia grace ya kumove from ordinary to extraordinary.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Kuna mambo ambayo tuna mstari ambayo itatusaidia siku ya leo. Samuel anauliza, are these all the sons you have? Samuel asked. David was not invited in that ceremony. So the first thing that we see, God see what others have overlooked. God sees what others have overlooked. Maybe they wameangalia wakaona kwamba you are just too ordinary. God is not a man. He sees in a different dimension. Anaangalia tofauti. God sees the heart, not the personality ama the way mtu ako framed. Anaona kwamba huyu ni brown kuliko huyu, so huyu ndio anafaa akue. Mungu haangalii nje, Mungu huwa anaangalia ndani. Na leo Bwana amekuja kutuambia kwamba you are not ordinary. I am missing amen.
Amen.
You are not ordinary.
Amen.
There is something that God is seeing in you. That's why God has sent us to you so that we may reveal what it is inside your life. Na Mungu ataanza kukubadilisha katika jina la Yesu.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sijui kama wewe ungekuwa kwa jamii ya kina David ungejisikia aje kwamba watu wote wameitwa kwa sherehe lakini wewe haujaitwa. Na si ati uko Nairobi ama umeenda outside Kimilili, uko tu just within. Wanakuambia wewe chunga, na unaona ng'ombe ikichinjwa, sherehe inakuwako, wanakuambia wewe endelea na maisha, endelea na kazi. Sijui ungefeel aje, but David alikuwa na roho tofauti. Alijua kuna kitu Bwana anaongea kwa maisha yake. Asema amen.
Amen.
So God sees what others they have overlooked. Mungu anaangalianga kile watu wameipuuza kwa maisha yako. Your current position does not define your future. Your current position does not define where you are going. Unaweza jidharau hata wewe mwenyewe. Yeah? Unaweza ona kwamba you are nobody. You can feel inferior inside you. You can feel kwamba uko na uoga mingi sana. No. Hiyo it does not define you. You are somebody in the future. You look much greater than you look today.
Amen.
I am missing amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Leo ninatangaza kwamba season ya kupitwa ama ya kukua overlooked imepita.
Amen.
And we are ushering you to an extraordinary season.
Amen.
Amen.
Na utakuwaje tofauti? Number one, you have to fight cowardness. You must be courageous. Lazima ukuwe na ujasiri. Sijui kwa nini mnakuaga waoga. Sijui kwa nini mnakuanga na aibu. Lakini leo tumekuja kutoa aibu. So David anaanointiwa, mtu wa kondoo, anaambiwa from today anointing ya kingship imeshuka juu ya maisha yako.
Amen.
Leo tuko hapa, we shall pray with you. Tutahakikisha kwamba kile Mungu ameiona ndani yako lazima imanifest.
Amen.
Katika jina la Yesu.
Amen.
Now, your current position does not define your future. It does not define your future. Tunaona great people here. Women full of potential.
Amen.
Tunaona great managers.
Amen.
They are here. Tunaona great business people.
Amen.
We can see great doctors.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Na nakosa amen kwa nini? Hiyo unasema amen mara tatu. Sema amen.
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 Wow, ninaona ukifaulu katika jina la Yesu.
Amen.
Faithfulness in ordinary prepares you for extraordinary. Andika hiyo. Faithfulness in ordinary prepares you for extraordinary. Faithfulness in ordinary prepares you for extraordinary. Faithfulness in you in ordinary prepares you for extraordinary. David alikuwa anachunga tu kondoo. Eh? Na kumbe kwa hiyo kuchunga kondoo ndio mahali ambapo Mungu alikuwa anaandaa ile uaminifu. Anahakikisha kondoo zimeshiba, anahakikisha kondoo zimepata maji, ana mzigo ya kondoo. Oh my God. Mungu akaangalia ile uaminifu. Anaambiwa aende wachunge wengine wakiwa sherehe, yeye ako tu ni sawa tu. Kuna watu ambaye huwa wanahepa responsibilities. Kumbe responsibilities, it is an avenue that makes somebody. Hiyo kazi unaipanga Melissa, hiyo ndio sasa ya kukuunda. Wanasema mtu aoshe nyumba, wewe hata huwezi kuuza korido huko nyuma. Leo niko hapa kutangaza kwamba kumbe Mungu huwa anaangalia ile bidii yako, ile uaminifu ambayo uko naye, inaanza kukuandaa. Mungu anaangalia kama huyu mtu anaweza chunga kondoo hivi, anaweza penda kondoo hivi, na akipewa aongoze watu. Mungu anaangalia ile roho yenye huyu mtu wako naye ni tofauti. So hiyo kuchunga kondoo hiyo, mtu wa Mungu, ndio ilifanya David akapata kupatikana. Katika kuchunga kondoo kuna kitu Mungu alibuild ndani ya David, courage. Si unakumbuka kuna wakati ambapo simba ilikuja inataka kukula nini? Kondoo. Akapigana naye akaiua. Courage. Alafu gani ingine ikakuja? Bear ikakuja akaishinda. Ilikuwa mahali pa preparation. Mimi ningeona simba na Mungu aniokoe kwa hiyo simba, hiyo kurudi, hiyo mambo ya kondoo hiyo imeishia hapo. But it was a place of preparation. Sometimes God used ordinary things to make a superordinary person.
Amen.
Mungu anatumia vitu ya kawaida tu.
Kuunda mtu ambaye sio wa kawaida. Sema amen.
Amen.
Let's clap for our reverend is around. Just clap for him. Welcome, sir. So huyu David, ile courage, alikuwa tu muoga venye wewe uko. Hiyo courage ikakuwa build huko kwa wilderness. Kuna kitu ingine ambayo David ili develop ndani yake, akagundua ako na masaa mengi huko huko, kwa bora tu kondoo imefika kwa mlima huko, ako na time. Alikuwa na time ya kupractice kucheza nini, strings, yeah? Kucheza gita, alikuwa na time. Oh my God! Kumbe hiyo wakati ambayo uko naye unaweza develop kucheza keyboard, unaweza develop kuimba, unaweza develop kukuwa mtu tofauti. Sasa kila vacation si unakaa nyumbani. Mimi naonanga kuna watu hapa wanakujaga wakati wanakuja ibada, mama yao anatangulia, yeye anaingia saa 6:30. Mtu ya Mungu hawezi enda baada ya hiyo tabia. Hebu guza huyo mtu, mwambie hii tabia itakupeleka mbali mtu.
Hii tabia itakupeleka mbali.
Niguzie huyo mtu, nisomee huyo mtu.
Hii tabia itakupeleka mbali.
Si mimi sijaona huyu mwanaume akisomewa huyu. Hebu nisomee huyo. Mwambie hii tabia itakupeleka mahali.
Hii tabia itakupeleka mahali.
Hallelujah. David alikuwa na time akadevelop courage, akadevelop skill ya kucheza strings. David alikuwa na time ya kucompose, alikuwa na time ya kuimba, anaimba kwa wilderness. David alikuwa na time ya kuandika. Oh my God, kila mstari inakuja anaandika. That's why we have the book of Psalms. Major part of the book of Psalms, it was written by King David. And it was written when he was in the wilderness. It was written when he was taking care of his father's sheep. So, operate kwa time yako vizuri. Ni vizuri kusoma, but ni vizuri kukuwa na vitu vingine extra. Ni vizuri kuimba, ni vizuri kuwa usher, ni vizuri kufanya vitu zaidi ya kawaida. That's why tuko na hii ibada ya kutoa from ordinary to extraordinary.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Hallelujah. So number one tunasema God sees what others overlooked. His father overlooked the potential of David. His brothers, they overlooked the potential. But God saw the kingship, the greatness in him. Hallelujah.
Amen.
Sema amen. Number two tukasema faithfulness in the ordinary prepares you for extraordinary. Now, lesson to learn. How you handle small unseen responsibility determines how God can trust you with greater things. How you handle small responsibility. It matters a lot. God sees the way vile unafanya hizo vitu, the way you operate, the way you are working, your faithfulness, your diligence. Iko mtu akiambiwa aoshe nguo na ni yake tu, nguo ni yake. Ingine anarusha hivi, ingine anaacha hivi. Lazima ukuwe mtu tofauti. Sema amen. Amen. Yes.
Amen.
Lazima ukuwe mtu ambaye una bidii wakati Mungu anakupatia nafasi ya kufanya mambo kama yale.
Sema amen. Number 3, God call you where you are. God calls you where you are. Mungu huwa anaongea na mtu mahali yako. Sio lazima ukuwe mbaba ndio sasa ukuwe serious. Sio lazima umalize form 4 ndio sasa Mungu akuite. Mungu anakuita tu ukiwa hapo kwa grade whatever. Ni grade ngapi? Grade 7. Mahali huko. David aliitiwa akiwa kwa kondoo tu huko. Sema amen.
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 Hallelujah.
Amen.
So Mungu anaweza tumia mtu kwa kiwango yoyote. Jeremiah. Let's go to the book of Jeremiah. Jeremiah chapter 1. He was called when he was very young. Verse 6. If you are there, just read for us. Yes, Lord. Thank you, Jesus.
Jeremiah chapter 6, verse 1.
Chapter 1.
Verse 1, verse 6.
Yes.
Alas, sovereign God, I said, I did not know how to speak. I am too young.
I am too young. Continue.
But the Lord said to me,
But the Lord said to me,
do not say I am too young.
Do not give excuse that you are too young.
You must go to everyone I send you to and say whatever I command you.
Amen. Guza mwenzako mwambie acha kusema wewe ni mtoto hapa.
Wacha kusema wewe ni mtoto hapa.
Mungu ako serious. Mungu akikuangalia hivi anaona utofauti. That's why ukiokoka ukiwa kwa hii stage yenye uko, it is the right place. It will help you. Aseme amen.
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 Sema amen.
Amen.
Umewahi ona watoto wadogo wanagonjeka ugonjwa kubwa sana? Eh? Ama hujawahi ona? Eh? Umewahi ona mtoto anaongezewa damu? Umewahi sikia mtoto ana kansa? Sasa shetani hangoji ukue mkubwa ndiye adili na wewe. The same Mungu angoji ati ukue sasa mama sasa ndiye aanze kuweka vitu ndani yako. This is the right time. You are moving from ordinary to extraordinary.
Amen.
Clap for Jesus, somebody. So David, he was just an ordinary shepherd, but God allocated him. Mungu akampata. Mungu alimpata kwa field. God met him in a field, not in a palace. Mungu alimpata katikati kwa uwanja huko akichunga kondoo, na si kwa state house ama palace. You don't need a perfect situation for God to use you. He calls you as you are. Mungu anakuita hivi. Na leo tutakuwa tunaombea watu wokovu. Alafu next week tutakuwa tunabatiza watu. Nimeona mtu amefanya ai. Kwa sababu gani? Kwa sababu shetani anahitaji this generation. Na Mungu anahitaji this generation. Na hatuwezi chelewesha Mungu kwa mishoni yake. David akaitwa akiwa kijana. Jeremiah akaitwa as a prophet akiwa mdogo sana. Alikuwa mdogo sana sana sana. Sema amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
The anointing makes the difference. In verse 13, read verse 13. Verse 13, 1 Samuel chapter 16. My God. Verse 13, let me read for you. And the Spirit of the Lord came powerfully upon David.
When David was anointed, everything changed spiritually. That day when he was anointed, akaanza kuoperate in another dimension in the spiritual realm. Akaanza kukua mtu tofauti, kichwa yake ikaanza kukua ya king. Leo tunatangaza Roho wa Mungu akiingia ndani yako ukiwa vile ulivyo, lazima mambo yataanza kubadilika.
Amen.
Amen.
Anointing makes the difference. What turned ordinary, it ends up to be an extraordinary because of the presence of God. Uwepo wa Mungu ndio huwa inafanyaga mtu anakuwa vile Mungu anataka. Uwepo wa Mungu ndio inafanya mtu anakuwa, pengine tunaongea hapa na ma-CS, but the anointing that you carry ndio italeta utofauti. Kenya ambayo tuko hii saa hii, haleluya, inua mkono juu. Hii Kenya ambayo tuko naye saa hii, shida ambayo tuko naye, yake chini, shida ambayo tuko nayo ni corruption. But inataka mtu ambaye anamjua Mungu, mtu ambaye ametembea na Mungu kutoka udogoni, akuja atubadilishie Kenya, akuja atubadilishie county, akuja atubadilishie, oh my God, maeneo ambayo tuko. Aseme amen.
Amen.
I receive it in the name of Jesus.
Amen.
Receive the anointing.
Amen.
The anointing that will transform you from ordinary to extraordinary.
Amen.
Aseme amen.
Amen.
Your promotion may be delayed, but it is in a certain time or at the right time. After the anointing, David went back to the sheep. He did not become the king overnight. Baada ya kuanointiwa, aliendelea tu na kazi yake ya kondoo, but anointing, kingship anointing ilikuwa ina operate ndani ya maisha yake. Baada ya kuokoka, baada ya kukuanoint, baada ya kukubatiza, unaendelea tu na masomo kama kawaida. Baada ya kujua keyboard, unaendelea tu na masomo kama kawaida. Baada ya Mungu kukutumia kwa kuimba, unaendelea tu kusoma mpaka kawaida. Unaenda tu college mpaka kawaida, haikusumbui. But baada ya pale, now there is time for manifestation. Receive it in the name of Jesus.
Amen.
Sema amen.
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 Ninaona ikifanyika kwa maisha yako.
Amen.
Katika jina la Yesu.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
There is often a gap between your calling and your manifestation. There is always a gap. There is always time between your calling and your manifestation. Now, what we are doing today, we are dealing with your calling, not your manifestation. We are nurturing you. We are preparing your calling to be a different calling so that you may manifest at the appointed time or appointed hour. Hallelujah. Pokea katika jina la Yesu.
Amen.
Receive it in the name of Jesus.
I
Receive it in Jesus' name.
This is the question that we should ask you today. Are you faithful in small things? Mtu ya Mungu, wewe ni mwaminifu kwa vitu vidogo? Eh? Are you faithful in small things? Eh? Shama, are you faithful in small things? Yaani ukiona hapo, eh? Ka 50 kamekaa hivi unaweza pita naye. Sio yako. Inaweza kukusumbua, inaweza kukusumbua. God is seeking faithful men and faithful people. Na uaminifu inaanzaga kwa udogo tukienda kwa makubwa. Na najua kwamba Mungu atatusaidia wakati tunapotoka kwa udogo tukielekea kwa makubwa.
So David, he was so faithful, he was committed. Hakuna siku ile ambaye alikosa kazi, na mwishowe akakuwa he became the best king in Israel. Sema amen.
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 Ninaomba tusimame kwa miguu yako. Just stand up. Hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you, Holy Spirit. Raise your hand. Just raise your hand. Say, Lord Jesus. Say, Lord Jesus, from today, I am willing to follow you all the days of my life. Holy Spirit, minister to my heart. Touch my spirit. From today, I am moving from ordinary to be an extraordinary. I receive the anointing in my life. Just appreciate God. Tell God thank you for the new calling that God is raising in you. In the mighty name of Jesus. Ambia tu Bwana asante. Ambia tu Bwana asante. Ambia tu Bwana asante. Oh Bwana asante, tunakupenda. Thank you Jesus. Thank you Holy Spirit. Tunakuinua. Inua sauti yako. Inua sauti yako. Ambia tu.